الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Aya tulizomalizia jana, Allah anasema watu hujikweza wakajifanya wana akili sana, hata kumshinda huyo aliyewaumba. Wanaposomewa aya za Allah zinawakera na wanamwambia anayewasomea, badilisha, lete Qur'ani nyingine zaidi ya hii, au kama ni hii rekebishe kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, haipaswi mimi kuibadilisha Qur'ani kutokana na akili yangu, kwa sababu haya mimi nimeagizwa na ninapaswa nifikishe kama nilivyoagizwa. Na lau kama Allah angetaka nisingewasomea mimi hii Qur'ani na nisingewafundisha haya ninayowafundisha, lakini jukumu nililopewa ndo kufanya hivyo, niwasomee aya za kitabu na niwafundishe maana yake. Kama sikufanya hivyo, ninaogopa kwa Mola wangu adhabu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo leo kwenye aya ya 17 Allah anasema faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi. Aya iko kama swali vile. Allah akauliza, ni nani dhalimu zaidi kuliko mtu ambaye anamzulia Allah uongo au mtu aliyezisikia aya za Allah akazikadhibisha?
Aya hizi ziko nyingi kwenye Qur'ani, na kama utazitafsiri kwa mujibu wa maneno yalivyopangika unaweza ukakosea, kwa sababu faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, itakuja hivyo. Alafu mimman, kumshinda ambaye iftara ala Allahi kadhiba, kamzulia Allah uongo. Kuna nyingine inasema faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, nani zaidi kuliko yule anayezuia misikiti ya Allah. Sasa ukitafsiri kwa neno kwa neno utasema anayezuia misikiti ni dhalimu kuliko madhalimu wote, kwa sababu ya sigha ya maneno. Na ukisoma hii, mtu anayezua uongo kwa Allah ni dhalimu kuliko dhalimu wote. Lakini maana salama isiyokuwa na mushkeli, isiyoleta utatanishi, haya zote hizi hutafsiriwa kwamba haya makosa yanayotajwa baada ya neno hili, baada ya sentensi hii, huwa ni makosa makubwa kwa ujumla wake yote. Mwenye kuzuia msikiti wa Allah ni dhalimu sana. Mwenye kuzikadhibisha aya za Allah ni dhalimu sana. Mwenye kuzua uongo wake akamsingizia Allah ni dhalimu sana. Au ni watu wanaofanya makosa ya viwango vya juu katika makosa. Hapa iko hivyo, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayati, hakuna mtu dhalimu zaidi ya yule anayemzulia Allah uongo. Yani anasema maneno akasema hivi ndo Mungu alivyosema au hivi ndivyo alivyotaka, kumbe si kweli. Kwa hiyo anamzulia Allah uongo. Au kadhaba biayatihi, au nani dhalimu zaidi kuliko anayezikadhibisha aya zake Allah. Kwa hiyo mwenye kukadhibisha aya za Allah anakuwa ni mtu mwenye kufanya kosa kubwa miongoni mwa makubwa. Hiyo ndo tafsiri yake. Istifhamu inkariyun ni swali, lakini swala hili maana yake ni kukataa. Swala hili ulielewe in negative sense, maana bimaana nafi, maana yake inakataliwa. Suala hili linalotajwa hapa kwa Mungu halikubaliki kumzulia uongo au kuzikadhibisha aya zake. La ahadun azlama, hakuna yoyote aliyefanya dhulma kubwa, mimman ikhtalaka ala Allahi alkadhiba, kumshinda mtu anayezua uongo akaunasibisha na Allah, au kuliko mtu anayemsingizia Allah uongo. Huyu mtu anakuwa dhalimu sana. Walmaqsudu minhu, na makusudio ya expression hiyo, nafyu lkadhibi, ni kupinga kata kata suala la uongo, an maqamihi sharif, kunasibishwa uongo huo na nafasi na hadhi ya Allah tukufu. Kusema Allah kasema, kumbe hajasema. Kusema Allah jambo hili halitaki, kumbe analitaka. Kusema hili halipo kabisa, kumbe lipo kalileta. Sasa mtu anatakiwa achunge, awe na mipaka, asijisemee tu maneno halafu akayanasibisha na Allah. Na pia lile alilolisema Allah kuwahimiza watu upande wa mtume wake. Allah akasema, nimemtuma mjumbe wangu kwenu. Watu wakamkataa, wakasema huyu si mjumbe wa Allah. Allah anasema mjumbe wangu, nyinyi mnasema sie. Allah anasema nimeteremsha maneno yangu kwenu katika kitabu cha Qur'an. Nasema Qur'ani si maneno ya Allah. Allah hasemi na binadamu, na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Ni makosa makubwa, lakini watu wako ambao hujipa ujasiri wa kufanya makosa hayo.
Haithu zama almushrikuna anna hadha alqur'ana min sun'i Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mfano ni wale washirikina pale waabudu masanamu wa Maka, walidai hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad mwenyewe, hajaambiwa chochote kutoka kwa Mungu. Yeye nani hata asemeshwe na Mungu? Yani wamemwandarate, wamemuunderestimate, wakasema Mungu hana wazimu, Mungu ni mtukufu sana, hana haja ya kuwa na mjumbe kama huyu Muhammad. Kwa hiyo maneno haya ni ya Muhammad mwenyewe, kama ilivyo katika Suratul Furqani, wamenukuliwa washirikina wakisema, waqala alladhina kafaru, waqala alladhina kafaru, wamesema makafiri, in hadha illa ifkun iftara, hii Qur'ani si chochote isipokuwa ni uzushi ambao Muhammad kauzua yeye kwa akili yake. Wa aanahu alayhi qaumun akharun, na kuna watu wengine wanaomsaidia, wasomi wasomi. Yani kipaji chake huyu jamaa anaweza kuwatuma kazi mpaka wasomi wakamsaidia. Kwa hiyo kuna watu wasomi wa vitabu vya zamani wanatumwa na Muhammad. Iktatabaha, maneno haya Muhammad kayaandikisha kutoka kwa watu waliosoma vitabu vya kale. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, kwa hiyo maandiko hayo anasomewa Muhammad asubuhi na jioni. Akisomewa kitu anasema nimepewa wahai leo, nimeshushiwa maelezo, nimeambiwa hivi, lakini si kweli. Sasa vitu kama hivi ambavyo watu wanajipa ujasiri wa kuvifanya, Allah anasema huwa wanaingia kwenye anga zisizowahusu, wanadhulumu nafsi zao. Allah kasema nimemtuma mtu, anasema si kweli, huyo hajatumwa. Allah anasema haya ni maneno yangu, mtu anasema Allah hajasema maneno kama haya. Allah anasema hili silitaki, watu wanasema halina ubaya wowote kwa sababu tumelikuta nao wazazi wetu wanafanya. Wanazua uongo. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, maana yake la ahadun azlamu, hakuna yoyote aliyedhalimu zaidi, hakuna mtu aliyedhalimu sana, mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba, kumshinda yule anayemzulia Allah uongo. Huyu ni dhalimu sana. Walmaqsudu minhu annafyu, na makusudio ya maneno haya ni kukataa tabia hiyo, Allah haitaki. Nafyu lkadhibi ni kukataa uongo, tabia ya uongo, an maqamihi sharif sallallahu alayhi wasallam, na uongo huo ukanasibishwa na nafasi tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu zama almushrikuna, pale walipodai washirikina, anna hadha alqur'ana, kwamba hii Qur'ani hii min suni Muhammadin, inatokana na kazi ya Muhammad. Muhammad ndo kafanya kazi hii, haitoki kwa Mungu, ni ubunifu wake. Au kadhaba biayatihi, au nani zaidi aliye katika dhulma kumshinda mtu anayezikadhibisha aya za Allah? Yani kadhaba bilhaqi alladhi jaat bihi rusul, mtu anaikadhibisha haki ambayo wamekuja nayo mitume wote. Mitume wote wamewaambia watu wao la ilaha illa Allah, hapa ulimwenguni hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Lakini watu mpaka wakaunda majeshi wakapambana na mitume kuipinga la ilaha illa Allah. Kwa hiyo iliyokuja kwao ni haki, lakini watu wakaichukia haki na wakaikataa mpaka wamefika kupigana vita. Innahu la yuflihu almujrimun, kwa hakika watu wenye kufanya jarima mbele ya Allah hawafanikiwi. Hapa wanaonekana wako juu, wana maisha, wana maendeleo, Lakini maendeleo haya hayatakuwa na nafasi kwao mbele ya Allah siku ya Kiyama. Maadamu waliikataa haki, heshima zao zote zitaishia hapa hapa tu. Siku mtu akifumba macho kwa mauti, na heshima yake anazikwa nayo pamoja, akaja akaamka tena, si mtu mwenye heshima. La yafuzu bisaadati, hawezi kufuzu akapata saada, utukufu wa maisha ya milele ya akhira. Man irtakaba alijrama, mtu ambaye hapa duniani anafanya makosa, hata kama hapa ataonekana mheshimiwa, uheshimiwa wake utamalizikia hapa hapa, madamu atakwenda kinyume na mpango wa Mola wake mlezi, huyu mbele ya Allah si mheshimiwa, hawezi kufaulu. La yafuzu bisaada, hawezi kufuzu kwa kupata saada. Man irtakaba alijrama wa kadhaba ar-rusula alkiram, mwenye kufanya makosa na akawakadhibisha mitume watukufu. Wanatajwa kwa jumla kuwakadhibisha mitume kwa sababu ukimkadhibisha mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakadhibisha wote. Hawa wametumwa kama timu, ujumbe wao mmoja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema nimeleta kwenye kila umma mtume, nimewatumia mtume wao. Na kila mtume akija kwenye umma, ujumbe anaokuja nao ani'budu llaha wajtanibu taghuta. Kila mtume huwaambia watu wake, munapaswa mumwabudu Allah peke yake, acheni hivi vitu vya kutungatunga. Faminhum man hada Allah, wamo katika waliopelekewa mitume walioongoka, Allah kawafanikisha kuwapa hidayah. Wa minhum, na wamo miongoni mwao man haqqat alaihi dalala, ambao wamethibiti kuwa wamepotea. Kwa hiyo mitume wote, kwa sababu ujumbe walikuja kuulingania umma wa muabudu Mungu mmoja, na hiyo ndiyo maudhui kubwa ya kuletwa mitume kwa watu. Ukimkataa mmoja umewakataa wote, kwa sababu wote walikuja na ujumbe huo. Wayabuduna min duni llahi, na hawa watu hapa duniani wanaabudia vitu mbalimbali visivyokuwa Allah. Wameambiwa wamwabudu Mungu mmoja, lakini hawataki, wanaabudia vitu vingine badala ya Allah. Tena kwa masikitiko makubwa, vitu wanavyoabudia ma la yadhuruhum wala yanfauhum, wanaabudia vitu ambavyo si miungu kweli. Kama wataacha kuviabudia haviwezi kuwadhuru, na hata wakiviabudia sana hakuna manufaa yoyote watakayoyapata kutoka kwa miungu hii. Anaabudu mtu sanamu, sanamu ukiligomea halikudhuru, na uking'ang'ania kuliabudia halikupi manufaa yoyote, unajisumbua tu. Lakini mwenyewe haambiliki, anasema huyu ndo Mungu wangu na Mungu wa wazee wangu, na huyu ndo ataniombea siku ya Kiyama nikikutana na Allah. Ajabu sana ya watu waliopewa akili wanafanya mambo ambayo hayafanani hata na wale wasiopewa akili katika viumbe wa Allah. Wayabuduna min duni llahi, watu wanaabudia visivyokuwa Allah, ma vitu ambavyo la yadhuruhum, haviwadhuru kwa kutokuviabudia, wala yanfauhum, wala haviwapi manufaa yoyote kwa kuviabudia sana. Bayanun liqabaihi lmushrikina, aya hii inatubainishia ubaya, uchafu, uovu wa washirikina. Ai inakusudiwa wayabuduna alauthana, watu walioumbwa na akili timamu wanaabudia sanamu, allati, sanamu ambazo hiya jamadatun, yaabuduna alasnama allati, wanaabudia masanamu ambayo hiya jamadatun, ni vitu visivyo uhai, haviongei.
La taqdiru ala jalbi naf'in, masanamu haya hayana uwezo wa kuwaletea manufaa wale wanaoabudu, au daf'i dharrin, au kuwaondolea au kuwakinga na madhara. Uingie moto mjini, miungu yao ipo, lakini ikizubaa hata miungu yenyewe itaungua kwa moto. Haina uwezo wa kukinga chochote. Paingie njaa mjini, miungu yenyewe haina uwezo ya kuwapa watu wao riziki. Ipo tu inaangalia, lakini haioni. Lakini watu na akili zao hawaoni, hasikii, wanasema hawa ndiyo miungu wetu. Wayabuduna min duni llahi, wanaabudia badala ya Allah ma la yadhuruhum wala yanfauhum, wanaabudia manyangarika ambayo hayawezi kuwadhuru wasipoyaabudia, wala hayawapi manufaa kwa kuyaabudia sana. Bayanu liqabaihi lmushrikin, aya hii ni ubainisho wa machafu ya watu washirikina. Yani yaabuduna alauthana allati hiya jamadatun, wanaabudia masanamu ambayo hayana uhai wala hayaongei. La taqdiru ala jalbi naf'i, masanamu haya hayana uwezo wa kuleta manufaa, kusogeza manufaa kwa wale wanaoabudu, au daf'i dhurrin, au kuondosha madhara kwa wale wanaoabudu. Lakini wenyewe wanaoabudu masanamu, wayaquluna haulai shufaauna inda Allah. Ukiwahoji kwa nini mnaabudia sanamu, utetezi wao wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah, wanashuhudia tunachokifanya, watakuja kutukalia ushahidi mpaka kwa Allah kwamba tuliabudu. Mahala pengine wamenukuliwa wakasema wenye kuabudu masanamu, kwa nini mnaabudu masanamu yasiyo na madhara wala manufaa? Wakasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, si tunajua kwamba haya masanamu hayaongei, hayatembei, hayafanyi chochote, lakini tunayaabudu masanamu haya liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili yatusogeze karibu kwa Allah kwa imani na ibada zetu. Maombi yetu tutakapoyapeleka hapa, kutoka hapa miungu hii ndio inayachukua ikayapeleka kwa Allah. Shida zetu tukilalamika, tukiomba msaada hapa, malalamiko yetu na maombi yetu yanachukuliwa hapa, yanasogezwa kwa Allah. Hii ni kama medium of communication, tunatengeneza ukaribu wa maombi yetu kufika kwa Allah. Lakini tunajua hili sanamu, tunajua liliwekwa hapa mwaka gani, lakini lina uwezo ambao nyinyi hamuujui. Tukipitisha hapa maombi yetu ndo yanafika kwa Allah. Ndo akili zao hizo, na huo ndio utetezi wao. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allah, wanaabudu masanamu na wakihojiwa wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Kugumu tunajua, lakini tukenda kwa Allah, hawa ndo watatutetea, hawa ndo watatuombea. Yazumuna anna al-asnama tashfa'u lahum, wanadai kwamba masanamu yatawaombea. Maa annaha jamadatun hijaratun la tubsiru wala tasma'u, pamoja na kwamba ni vitu visivyo na uhai. Itakuwa ni sanamu la jiwe limechongwa au la mti, ubao umesarifiwa, au itakuwa ni madini yamepigwa moto yakawekwa kwenye kalibu, au litakuwa ni dongo tu la kufinyanga likafinyangwa likatengenezwa sura. Sanamu halina uwezo wowote. Wanaomba sanamu hali ya kuwa ni kitu kisicho na uhai.
Tena ni kazi ya mkono wa binadamu. Wanasema yatawaombea masanamu. Yazumuna anna al-asnama tashfa'u lahum, wanadai kwamba haya masanamu yatawaombea. Maa annaha hijaratun, pamoja na kwamba yametengenezwa kwa mawe. La tubsiru wala tasma'u, hayaoni wala hayasikii, lakini wamo kuyaomba tena kwa unyenyekevu na sadaka wakatoa kuwapa masanamu. Sanamu linawekewa vyakula, linawekewa maziwa, linawekewa pesa, linachinjiwa sadaka. Wengine walikuwa wanachinja mpaka watoto wao mbele ya masanamu. Anazongwa na shida ya dunia, anakwenda kwa Mungu wake wa sanamu, anaweka nadhiri: Mungu wangu fulani, ukiniondoshea shida yangu nitakuja kukuchinjia mwanangu ninayempenda zaidi. Ibada hizo zilikuwa zinafanyika sana wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Anasifiwa Mungu kama ni Mungu kweli, alafu anaahidiwa zawadi, nitakuchinjia mwanangu katika wanangu yule mwenye manufaa zaidi. Na mtu kweli anatekeleza nadhiri hiyo, Allah atamuondolea ile shida. Akiondolewa na Allah husema sanamu lake aliloliomba ndo limefanya kazi ya kumuondolea shida, anakuja kuchinja mtoto wake. Dunia hii imepitiwa na mengi na watu wanafanya mengi. Qul, sema ewe Muhammad, atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi, hivyo nyinyi tuseme ndo mna elimu sana ya kumjulisha Mungu mambo asiyoyajua mbinguni na ardhini. Mnafikiria nyinyi ndo wataalamu, wasomi, werevu, munayajua mengi ambayo Allah yeye mwenyewe aliyeumba hayajui mbinguni na ardhini. Hivi hawezi kujua nani wa kusamehewa mpaka aje aombewe na jiwe hili? Mnamfundisha Mungu kazi. Qul, sema ewe Muhammad, atunabbiuna Allaha, tuseme ndo mnamjulisha Allah bima la yaalamu, mambo asiyoyajua, fi samawati wala fil ardi, katika mbingu wala katika ardhi. Nyie ni werevu zaidi kuliko yeye. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikin, uwaambie hawa washirikina, atukhbiruna Allaha taala bisharikin, hivi nyinyi ndo mna introduce kwa Allah washirika wake ambao alikuwa hawajui? Mnamwambia Allah kuna wenzio huku watasaidiana na wewe katika majukumu, shirikiana nao, ndo maana yake. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikin, huwaambie hawa washirikina, atukhbiruna Allaha taala bisharikin au shafiin, munamjulisha Allah kuwa huku ana washirika wake au ana watu ambao wakimkabili watakwenda kufanya maombi kuwaombea watu wao. Wamwambie Allah, hawa usiwaadhibu, walichokifanya ni sawa, hawakukosea. Vitu ambavyo Allah alikuwa havijui akaambiwe na masanamu, ndo maana yake. Atukhbiruna Allah, tuseme nyinyi ndo mnamjulisha Allah bisharikin au shafiin kainin fi samawati au fil ardi, munamjulisha Allah kwamba alikuwa hajui kuna washirika wake wapo kwenye maeneo ya mbingu na maeneo ya ardhi. La yaalamuhu jalla wa ala, walikuwa wapo hawa washirika, lakini Allah alikuwa hajawatambua bado, hawa ndo wanamtambulisha. Kwa hiyo Mtume anaambiwa awaambie, awaulize, kuna mambo mnafikiria Allah hayajui mpaka mumfundishe nyie mbinguni na ardhini? Alikuwa hajui kuwa kuna wenziwe, nyie ndo mnawatambulisha kwake. Wa huwa allamul ghuyub, Hali ya kuwa Allah ndo mtambuzi wa vitu vilivyofichikana. Mnamjulisha mambo kama hayajui, wakati yeye ni mjuzi wa vitu vilivyofichikana. Alladhi ahata ilmuhu jamia alkainat, Allah ndiye ambaye elimu yake imezunguka vitu vyote vilivyomo ulimwenguni, kwa sababu kaviumba mwenyewe. Na hayo mawe yenu mlochonga masanamu kaumba yeye. Walistifhamu litahakumi walhazi bihim, suala hili sio kwamba Allah huuliza mambo kuwa hayajui, anauliza masuala ya kejeli kama wao wanavyofanya kejeli, anawakejeli. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah na hizo aibu, kasoro, mapungufu mnayomuelekezea. Na Allah yeye ni wa juu tu kwa cheo chake, hawezi kukaliwa juu na mwingine. Amma yushrikun, yuko mbali kabisa na hivyo mnavyomshirikisha navyo. Hafanani Allah na masanamu yenu hayo, wala hayana nafasi yoyote kwake. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah na yeye ndiye wa juu katika cheo. Amma yushrikun, kaepukana mbali na hayo mnayomshirikisha naye. Yani tanazzaha Allahu, Allah ametakasika, hana aibu hiyo, hana mapungufu hayo ya kwamba kuna mambo hayajui mpaka akaambiwe. Wataqaddasa, na Allah ni msafi, ametakasika. Amma yaqulu dhalimun, hafanani na haya maneno wanayoyasema madhalimu katika viumbe wake. Wayansabuhu ilayhi almushrikun, na pia Allah ameepukana mbali na hayo wanayomnasibisha nayo washirikina. Wanatengeneza picha, wanamfananisha Allah, labda yuko kama hivi, yuko kama hivi. Wama kana nnasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, na watu kwa ujumla wao walikuwa ni umma mmoja, lakini wakahitilafiana. Hii ni katika aya ambazo ni ngumu kidogo kuzifahamu kwa watu wa kawaida. Wama kana nnasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, watu hawakuwa ila ni umma mmoja, lakini walihitilafiana au wanahitilafiana. Umma mmoja vipi? Katika maumbile Allah amewaumba watu wote sawa, kama mnavyoona magari yanavyotoka kiwandani. Hii ni gari fulani, kabila fulani, modeli fulani ya mwaka fulani. Gari hiyo ukioda spare, ukitaja tu engine number, chassis number, wanakuletea zile zile za gari hiyo husika, kwa sababu imesetiwa sawa sawa. Gari hii modeli hivi, spare zake ziko hivi na hivi na hivi. Na Allah kamuumba mwanadamu kakamilika, umbile lake kwa viungo vyake vya ndani na wasifu wake wa nje aliyowekewa. Lakini kwa sababu ni kiumbe aliyekadiriwa kupewa mtihani, akaachwa huru na akapewa khiari, kama tulivyopita katika Suratu Shamsi, wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu. Wa nafsin, hiyo ni nafsul basharia, ninaiapia nafsi ya mwanadamu, wama sawaha, na ninamwapa yule aliyeiumba nafsi ya mwanadamu. Kimaumbile wanadamu wameumbwa sawa sawa. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumba huyu nafsi hii ya mwanadamu akaipa ilhamu, uwezo wa kufahamu, kujitambua yenyewe nafsi. Fujuraha wa taqwaha, kila nafsi inajua hili jema, hili baya, hili linachukiza na hili linapendeza. Baada ya kupewa hivi vipawa vya kimaumbile, Allah anasema nabtalihi, kwanza ninamjaribu binadamu. Faj'alnahu samian basira, nimemjalia anazo nyenzo hawasi, ana macho anaona, ana masikio anasikia, ana moyo anazingatia. Akaachwa huru na ana khiari.
Huu uhuru na khiari ndivyo vinavyowafanya watu wahitilafiane, kwa sababu panazaliwa mgongano wa maslahi. Hii shari na mtu anajua ni shari, hili ni ovu na anajua ni ovu limekatazwa, lakini roho yake inapenda. Sasa Mungu mwenyewe anajua siwezi kuacha. Kwa hiyo wanahitilafiana, hitilafu kubwa, wako wanaopatia na wako wanaokosea, wako wanaofanya vyema na wako wanaofanya vibaya. Lakini hata anayefanya vibaya anajua kwamba anavyofanya ni vibaya. Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hiyo hitilafu inakuja baada ya watahiniwa sisi kuwekwa katika mazingira ya kuwa tuko huru. Lilo unaloambiwa halitakiwi, ni kweli halitakiwi na linabaki baya tu vile vile, lakini wewe unasema nalipenda, nishalizoea, siwezi kuacha. Mwenzako atakuwa anaogopa, anasema ili hatari, ninakokwenda kugumu, siwezi ugomvi na Mola wangu. Wanahitilafiana. Kwa hiyo kimsingi watu walikuwa ummatan wahida, wote ni watoto wa Adam. Aliyeumbwa mwanzo ni Adam mwenyewe, baba yao, ilikuwa warithi tu tabia njema ya mzazi wao, lakini Allah akatoa humo humo, wanatoka wazuri, wanatoka na wabaya. Na hata baba yetu mwenyewe kajulishwa hivyo, Adamu alayhi salam, kwamba katika kizazi chako kutatoka wema na katika kizazi chako kutatoka wabaya. Wema nitawafanya nini na wabaya nitawafanya nini? Kimsingi walikuwa wote ni wazuri, wameandaliwa vyema, wanaharibika kwa kutumia vibaya uhuru na khiari waliopewa. Ukiamua kulifanya lile lililokatazwa, possibility ya kufanyika ipo, lakini kwa sababu umefanya na linafanywa na wengi, sio kigezo cha kwamba basi lishakubalika mbele yao, linabaki kuwa ni ovu pale pale. Na unapochukia lile ulilowajibishiwa, uliloamrishwa, kwa sababu hukulipenda, na utapata wenzako wengi watalichukia, kigezo cha kwamba watu wengi wamelichukia si kigezo halali ya kuonyesha basi lishakuwa baya kwa sababu kuna watu hawalipendi. Litabaki limekubalika na ni jema vile vile. Watu wanahitilafiana hapo kwenye uhuru na khiari waliopewa. Wama kana nnasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, kimsingi watu hawakuwa ila umma mmoja tu, lakini wanahitilafiana. Maana yake wama kana nnasu illa ala dinin wahidin huwa alislam, haikuwa kwa watu ila wote walikuwa wameendeshwa, wameandaliwa kwenye dini moja tu ambayo ni Uislamu. Kama Adam ndo baba, kazaa watoto, kalea vizuri, kawaadilisha, kwa sababu ye mwenyewe alikuwa anaendeshwa na amri za Allah. Ilikuwa wamfate baba yao wote. Lakini hata kwa wale ambao Adam kazaa mwenyewe wakapatikana waovu pia, ikawepo hitilafu. Wama kana nnasu illa ala dinin wahidin, kimsingi watu hawakuwa ila kwenye dini moja tu, huwa alislam. Na dini yenyewe ni Uislamu, ni kiumbe kujitambua, mimi makhluku, nimeumbwa na yupo Mola wangu, akatengeneza muamala mzuri baina yake na Mola wake. Ndio Uislamu, kujisalimisha kwa Mola Muumba. Kimsingi wote tulitakiwa tuwe hivyo. Min ladun Adama ila Nuhin, kuanzia maisha ya baba yetu Adam mpaka wakati wa Nuh. Huko nyuma watu wote walikuwa wanaongozwa kwa misingi ya dini. Wako wanaofanya makosa, lakini kulikuwa kuna usimamizi mzuri. Pahala panapo usimamizi, wewe angalia tu, serikali ipo, lakini kuna watu wanavunja sheria. Ndio maana kuna watu, kuna vyombo vya kusimamia sheria. Kwa hiyo panapo usimamizi, wale wanaopinda hurejeshwa kwenye fomu wakanyooka. Kwa hiyo wakati wa baba yetu Adam, hata kama wako wanaofanya makosa, Maadamu wako viongozi wasimamizi, wale wanaofanya uhalifu, wanaopinda, wananyooshwa na sheria wakabaki kwenye utaratibu. Na ilikuwa hivyo tangu wakati wa Nabii Adam mpaka wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam. Fakhtalafu, lakini hatimaye wakakhtilafiana. Wale wanaopinda huwa wanajipanga, wanajiboresha, wanaongeza nguvu mpaka wanafika mahala wanakuwa wameshinda, utawala uko kwao. Lakini huko nyuma walikuwa ala dinin wahidin, kwenye dini moja. Fakhtalafu fi dinihim, wakati wa Nabii Nuhu ndo watu walipokuja kushtadi kwenye kukhitilafiana kwenye dini yao. Watafaraqu, na wakafarakana, shi'an wa ahzaba, wakawa madhehebi mengi, makundi mengi, vyama vingi, lakini kimsingi nyuma walikuwa wanaongozwa kwa mwongozo mmoja. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, kana baina Adama wa Nuhin asharata qurunin kulluhum ala alislam. Ibn Abbas habrul umma, sahaba huyu wa Mtume, anasema kana baina Adama wa Nuhi, palikuwa baina ya Mtume Adam na Mtume Nuh asharata qurunin, karine 10. Karine huwa ni miaka 100. Karine moja ni miaka 100. Sasa karine 10 ni miaka 110. Ngapi? Naam. Haya, kipindi hichi chote kulluhum ala alislam, kipindi chote hicho watu walikuwa wanasimamiwa na Uislamu. Nasema uhalifu ulikuwepo na wakoseaji walikuwepo, lakini juu usimamiaji wa jamii ya wakati huo ilikuwa Uislamu unatawala maisha ya watu. Kwa hiyo walikuwa kwenye dini moja, dini ndo inatawala wakati wote huo. Thumma waqa'a al-ikhtilafa baina an-nas, halafu pakaja pakazuka hitilafu baina ya watu. Wa ubidatil authana, na wakati wa Nuhu ndo ikawa mwanzo wa kuabudiwa masanamu. Huko nyuma hakuwa na watu wanaoabudu sanamu, wako watu wanaofanya masia, wanafanya dhambi, lakini Uislamu kwa sababu unatawala, wanasimamiwa vizuri. Lakini wakati wa Nabii Nuhu hawa wakorofi walizidi nguvu na wakagawana, wakawa na hitilafu, ikazaa makundi mpaka ikasababisha watu wakaacha kumwabudu Mungu mmoja na wakaabudu masanamu, na hapakuwa na mtu mwenye pawa ya kuwasimamia akawarejesha kwenye fomu, akawabakisha kwenye Uislamu. Waubidatil authana wal asnama, wakati wa Nuhu ndiyo yakaabudiwa masanamu. Authan ni jamu ya neno wathan. Wathan ni kitu cha kufinyanga, kama ni kwa dongo la tope, simenti, chokaa na nini, linafinyangwa mpaka linakuwa sanamu. Na sanamu ni kitu cha kuchonga inakuwa, na mara nyingi sanamu hufanyikana kwa maadini, labda la chuma, la dhahabu, la fedha. Fabaatha Allahu rusula, kuanzia wakati huo Allah sasa akawa analeta duniani mitume wake. Hali ikiwa ngumu, watu wakitoka kwenye dini, Allah huleta wataalamu wake wa kuwarejesha watu kwenye dini yake ile ya asili. Fabaatha Allahu rusula, ndiyo Allah akawa analeta mitume mubashirina wa mundhirin. Mitume hawa kazi yao wanawabashiria wale wanaokubali message iliyoletwa, watakaoukubali ujumbe unaofikishwa kwao, wanabashiriwa kuwa hawa ndo watakaofanikiwa, na wale wanaokataa ndo wanaonywa, nyinyi mnaokataa mtapata matokeo mabaya. Mitume wote kazi yao ni hiyo, bashiran wa nadhira. Kila mtume anakuwa anawabashiria wanaokubali Uislamu watapata kheri baadaye wakiondoka duniani, lakini wanaokataa Uislamu wanawaonya, nyinyi mnatafuta shari baadaye mkiondoka duniani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, kama si maneno ambayo yameshatangulia kwa Mola wako, kesha yaweka kwenye kumbukumbu zake za kiuendeshaji.
Maana Allah na yeye hujiandikia vile vile sera zake. Walaula qada'u llahi, kama si maamuzi ya Allah aliyojiwekea, bitaakhiri aljazai ila yaumi alqiyama, maamuzi yenyewe watende watendavyo watu duniani, hatowalipa hapa, kaweka siku ya malipo, siku ya Kiyama. Anaziakhirisha kesi zao, jinai zao za leo mpaka siku ya Kiyama. Ndo utaratibu aliojiwekea Allah. Kama si hivyo, la qudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, wangehukumiwa hapa hapa kwenye kesi zao za kidini, kwenye yale wanayohitilafiana. Lakini leo tuangalie, hitilafu ziko nyingi, makundi tele, kila kundi lina amiri wake, kila msemaji anasema vyake, na Allah kama hasikii, maisha yanaendelea. Kesi hizi zitapatiwa ufumbuzi siku ya Kiyama. Allah katupa nasaha tu kwenye Suratu Al-Maida, alaikum anfusakum, nyinyi waumini wa kweli, jilazimisheni wenyewe nafsi zenu kubaki kwenye hiyo imani thabiti mnayoielewa. Fanyeni vizuri kwa mujibu wa vile mlivyofahamu mafunzo ya dini yenu. Kila mtu ajikague mwenyewe, niko sawa kwa mujibu wa nilivyoambiwa ndivyo? La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, anayepotoka hatowadhuru nyinyi madam nyinyi mko kwenye uongofu. Kwa hiyo nyinyi mjicheki, tupo sawa, tumepatia. Mkijisikia hapa tunaenda sawa, shikilieni hapo. Wanaopotoka ni wengi na mmechanganyika nao hapa hapa duniani kwenye uwanja mpana. La yadhurukum man dhalla, hatowadhuru nyinyi anayepotoka, idha htadaitum, ikiwa nyinyi mmejitahidi kutafuta hidaya na mkasimu. Ila Allahi marji'ukum jamia. Leo mpo duniani mmechanganyika, lakini mchanganyiko wenu kama ulivyo, nyote mtarejea kwa Mola wenu Allah. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwake atakwenda kukupeni taarifa kamili, detailed report kwenye yale mliyohitilafiana. Mie nilifahamu hivi na huyu kafahamu hivi, nani kapatia, nani kakosea, tutajua huko mbele ya safari. Lakini hapa tunatakiwa tujitahidi kutafuta usahihi, mwongozo wa sawa, kwani ukoje? Kwani Mtume kasemaje? Kitabu cha Qur'ani kimetuelekezaje? Ukishajiridhisha hivi nilivyo niko sawa, fanya. Na maadamu umepatia, madhara ya aliyekosea hayatokufika wewe, yeye mwachie na mizigo yake mwenyewe. Hitilafu sio jambo zuri. Kimsingi watu walikuwa ni umma mmoja, wana mila moja, dini moja huko nyuma, lakini baadaye yametokea mambo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa watahiniwa kuna wanaopasi na wanaofeli. Wanaofeli nao hutengeneza umoja wao na mikakati yao, wakafanya kazi kama timu, wakasema tusikubali kupitwa na hawa, kushindwa na hawa, wasitupelekeshe hawa. Na ndio maana mara Uislamu unatawala unakuwa na nguvu, na mara unazidiwa nguvu unapinduliwa. Kama sasa shida mtu kukaa kwenye Uislamu kwa sababu kafiri ndo kashika mpini. Lakini kimsingi huko nyuma watu walikuwa wanaongozwa na wanatawaliwa na mila moja na dini moja ya Uislamu, ila wamehitilafiana. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, yani walaula qada'u llahi, kama si maamuzi ya Allah aliyojiwekea mwenyewe, bitaakhiri aljazai ila yaumi alqiyama, maamuzi yake ni kwamba malipo ya watu wanaopatia na wanaokosea kayaakhirishia muda mpaka siku ya Kiyama, ndo watatoa maamuzi. Kama si hilo, la qudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, Allah angelihukumu hapa hapa duniani kwenye yale ambayo watu wanahitilafiana, lakini kasema siku ya kuhukumu iko maalum, nitawakusanya wote kwa ujumla wao na kila mtu nimlipe malipo stahili. Ila kama si hayo maamuzi ya Allah, mkataba wake, la ujjila iqabuhum fi dunya biikhtilafihim fi ddin, Wangeliadhibiwa waliokosea hapa hapa duniani kwa kosa la kutengeneza hitilafu na firaq kwenye dini. Lakini kasema mashauri haya Allah ameakhirisha mpaka siku ya Kiyama. Wayakuluna, na watu wanasema, makafiri bila shaka, wanasema laula unzila alaihi ayatun min rabbi, huyu anadai mtume wa Mungu, mbona hana muujiza wowote uliotoka kwa Mola wake? Muhammad anadai mtume wa Mungu. Tunasikia sisi na tunasoma kwa wale wanaosoma taarifa za mitume kwamba walikuwa wanafanya miujiza. Mbona Muhammad anadai mtume wa Mungu hana muujiza wowote? Musa alikuwa na fimbo, alikuwa mkono wake akiutia kwa pani, akiutoa unang'ara. Isa alikuwa anafufua wafu, anaponyesha watu wenye maradhi ambayo tiba ya kawaida haitibu. Sasa Muhammad ana muujiza gani? Hawajaiona hata miujiza mingi ambayo mtume wetu kapewa. Basi tu wakutoka naye hakuchagulii tusi, lakini wao Makureshi wameshuhudia miujiza mingi ya mambo yaliyokhariqi ada kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lakini bado wanabeza. Wayaquluna, wanasema washirikina, laula unzila alaihi ayatun min rabbi, huyu anayedai mtume mbona hajateremshiwa muujiza wowote kutoka kwa Mola wake? Ai, maana yake wayaqulu haulai lkafarata almuaniduna, wanasema hawa makafiri ambao wanafanya inda katika kukufuru kwao, hala unzila ala Muhammadin mu'jiza, kwa nini Muhammad hajateremshiwa muujiza wowote min rabbihi, kutoka kwa Mola wake? Kama kana lilanbiyai, kama ilivyo kwa mitume wengine. Minan naqa, Salehe kapewa ngamia katoka kwenye jiwe, wakashuhudia watu ngamia anazaliwa na jiwe. Wal asa, Musa akatupa fimbo yake aliyochungia mbuzi siku nyingi ikageuka nyoka. Walyadi, Musa akatia mkono wake mfukoni, alipoutoa unang'ara. Mbona Muhammad hana maajabu kama hayo, halafu anadai mtume wa Mungu? Faqul, ukidai hilo waambie, innamal ghaibu lillahi, hayo munayodai ni mambo ya ghaibu, na hakuna kiumbe anayemiliki ghaibu. Na hao mnaowaona wamefanya mambo kama hayo ya miujiza ya ghaibu, hufanya kwa idhini ya Allah. Sasa Allah hapelekeshwi na matakwa ya watu wake, hufanya mwenyewe wakati mwafaka jambo analolitaka. Faqul, waambie, innamal ghaibu lillah, mambo haya ya ghaibu yako katika dhamana ya Allah mwenyewe. Ni jawabu tosha, waambie hivyo tu. Kama miujiza sifanyi mimi wala mtume yote, hakuna aliyefanya mwenyewe muujiza mpaka Allah akitaka. Huyo ngamia wa Saleh kaja kwa idhini ya Allah, hiyo fimbo ya Musa ni kwa idhini ya Allah, mkono wake ni kwa idhini ya Allah. Isa kutibu wagonjwa na kufufua wafu ni kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo lolote mnaloliona au mlilolisikia limefanyika kwa idhini ya Allah, na Allah hafundishi vya kufanya, hufanya mwenyewe anapotaka kufanya. Faqul innamal ghaibu lillahi, waambie mambo ya ghaibu haya yako kwenye dhamana ya Allah mwenyewe. Qul lahum, waambie ewe Muhammad, amrul ghaibi lillahi wahda, masala ya ghaibu ni ya Allah mwenyewe peke yake. Wala yati bil ayati illa huwa, na hakuna anayeleta miujiza ila yeye Allah. Wa innama ana muballighun, mimi sijaletwa hapa niwe kituko, mtu wa kufanya mazingaumbwe au miujiza. Mimi jukumu langu ninapewa ujumbe, fikisha, ninaufikisha, na niliyokwambieni nimetumwa, nimeshakuambieni. Basi msidai mengine ya ajabu ajabu hapa, hata mkiletewa hamtoamini. Fantadhiru, sasa kama mna mashaka na utume wangu au ujumbe niliyotumwa nikufikishieni, fantadhiru, subirini matokeo. Mimi nikiwa muongo kama mnavyodai, Allah hatonivumilia kwa kumsingizia yeye uongo. Nidai mimi kanituma wakati hajanituma, mutaona atakavyonishughulikia.
Na nikiwa mimi mkweli, nyinyi ndo waongo, vile vile mtaona nyinyi, kuna siku mtaona ukweli wa ninachokwambieni, na halafu nyinyi mkawa hamkuamini. Kwa hiyo sasa mimi na nyinyi sote ni watahiniwa. Ninayokwambieni nakwambieni ni maagizo ya Allah Mola wetu sote. Sasa mimi nikisema uongo kumzulia Allah, au kama nyinyi ndo mnasema uongo kumzulia Allah, Allah ndo hakimu baina yangu na nyinyi. Sasa fantadhiru, nyie subirini kitakachojiri. Inni ma'akum minal muntadhirin, na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri kitakachowafika. Nyie subirini kitakachonifika mimi kwa uongo wangu kama mnavyodai, na mimi nasubiri nione kitakachowafika nyinyi kwa uongo wenu kama ambavyo mimi ninaamini. Sasa kama mimi nimepatia, nyinyi mtakuwa mmekosea, na kama mimi nimekosea, nyinyi ndo mtakuwa mmepatia. Kwa hiyo subirini, Allah atahukumuje baadaye kati yangu na nyinyi. Fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, subirini na mimi niko katika wenye kusubiri pamoja na nyinyi. Fantadhiru qada Allahi, subirini maamuzi ya Allah. Sisi tushakitilafiana baina yangu na nyinyi, baina ya mimi na wanaonikubali na nyinyi na wafuasi wenu. Sasa fantadhiru qada Allah, subirini maamuzi ya Allah bainana, baina yetu sisi na nyinyi. Fa ana mimman yantadhiru dhalik, na mimi ni miongoni mwa wenye kuwa na subira, wanasubiri hilo jambo. Nyinyi subirini na mimi ninasubiri kama ambavyo nyinyi mnasubiri. Qala Suyuti fi qawlihi ta'ala, Imam Suyuti amesema alipoitafsiri kauli ya Allah mtukufu, jaala shamsa diyaa wal qamara nura, mwanzo wa sura huko. Huwa alladhi jaala shamsa diyaa wal qamara nura, aya ya 4 nadhani. Suyuti amesema inna hadhihi alaya, aya hii aslun fi ilmi almawaqiti, ndiyo source, chimbuko la elimu ya nyakati. Jua na mwezi ndo vitu vinavyo control timing. Hii ndo chimbuko la ilmu ya wakati, walhisabi, na mahesabu, mahesabu ya muda. Unapata hapo siku, wiki, mwezi, mwaka na hali kadhalika. Wa tarikh, na tarehe, ni kwa vitu hivyo, jua na mwezi. Wa manazili alqamari, na watu waliobobea katika ilmu ya manazili ya mwezi. Asili yake ni aya hiyo. Qala al-Hafidh Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri naye, man qala maqalatan sadiqan au kadhiban, mtu yoyote anayejisemea maneno yake yakawa ya kweli au ya uongo, fala budda an yunsaba ilaihi, hapana budi yanasibishwe naye, min aladillati ala birrihi au fujurihi, anayejisemea maneno yake yawe ni ya kweli au ya uongo, hapana budi yanasibishwe maneno hayo na yeye mwenyewe msemaji. Ikiwa maneno yake ni ya kweli, yanasibishwe na yeye kwenye ukweli wake. Kama maneno yake ni ya uovu, yanasibishwe na yeye kwa uovu wake. Ma huwa adhharu min ash-shamsi, kwa njia ambayo iko wazi kuliko jua. Kasema fulani, kafanya fulani. Fa inna alfiraqa baina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa baina Musailimata alkadhabi, kwa sababu tofauti iliyopo kati ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baina ya Musailima alkadhab, liman shahadahuma, kwa yule aliyewashuhudia wote wawili. Muhammad ni mtume wa Allah, kaja na mtu mwingine au watu wengine wengi tu, akiwemo huyo Musailima. Musailima na yeye kasema mtume. Maana ishu ni jambo linaloingia mjini, watu wana uchu wa madaraka, Lakini wamemuona Muhammad alivyoanza harakati zake mpaka akafanikiwa, akakubalika, yuko juu. Wakaona hapa ukija na fikra nyingine yoyote ile ya kisiasa hukubaliwi, ishu uwe mtume. Kwa hiyo watu wako waliodai na mimi mtume na mimi napewa wahai, wanatafuta na wao madaraka, wajikumbie watu wawaongoze. Kwa hiyo Musailima anaitwa Musailimatul Kadhabi, yeye ni muongo, si mtume kweli. Lakini kuna watu wana vipaji vya kujitokeza kwa watu wakanadi sera na zikapata wafuasi. Musailima kaunda jeshi, akawa na mamlaka kubwa sana, akathubutu kupigana na Uislamu. Sasa ndo anasema Musailima kadai yeye mtume, akajitangaza na akapata wafuasi wengi tu, kaunda na jeshi, kaunda na serikali, akapambana na Muhammad. Na Muhammad naye anadai ni mtume wa Mungu, kaunda jeshi na akapambana kulinda dini yake. Sasa kwa waliowashuhudia watu wawili hawa Musailima na Muhammad, adhhara min alfiraqi liman shahadahuma adhhar min alfiraqi baina ad-duha wa hundus adh-dhulama au dhuluma au dhalima. Waliowashuhudia Muhammad na Musailima, wallahi wanao uwezo wa kutofautisha sana, kama ilivyo tofauti kati ya jua na linavyotia nuru duniani au na giza la usiku, kama tofauti ya usiku na mchana baina ya Muhammad na Musailima. Qala Abdullah ibn Salam, mmoja katika watu waumini, Abdullah ibn Salam, nasemekana huyu ni Myahudi alislimu, kasema lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina, injafala nnasu, watu waligawanyika, yani tafarraqa alyahudu anhu, Mayahudi walijiepusha naye, walimkataa. Yani watu wa Madina walio wengi walimkubali ni mtume wa Mungu, lakini Mayahudi wakaukataa utume wake, sema Muhammad sio mtume. Fakuntu fi man njafala, na mimi mwenyewe Abdullah ibn Salam nilikuwa ni katika watu waliomnyanyapaa, walimkataa mtume. Falamma raaituhu, lakini siku nilipomuona kwa macho yangu, ariftu anna wajhahu laisa biwajhi kadhabi, nilijua kumtazama tu usoni, uso wa huyu bwana si katika nyuso za watu waongo. Maana ukitaka kumkataa mtu kwanza mpe jina baya. Kwa hiyo mtume aliitwa muongo, kaitwa mchawi, kaitwa hivi majina yale ambayo watu wakiyasikia yatatibua nyoyo zao wamchukie mtu. Lakini yeye mwenyewe anasema mwerevu, alipomtambua, alipomuona usoni, kamtambua kwamba uso huu si uso wa mtu muongo, huyu mtu kanyoka. Fakana awwalu man sami'tuhu yaqulu, ikawa mimi ni wa kwanza niliyemsikia mtume akisema, ya ayuhannasu, enyi watu, afshu salama, enezeni salamu. Sasa mtu huyu anakwenda kwenye maeneo ambayo watu wake ni mahasimu. Watu wa Madina walikuwa wana vita vya wenyewe kwa wenyewe, haviishi mwaka, wanapambana. Yeye kenda kuwapatanisha, anawaambia enyi watu, enezeni salamu, kila mmoja awe ni balozi wa kutaka salama ya mwenzake. Wa at'imu taama, na lisheni chakula, zingatieni shida za watu wenye njaa, wasaidieni chakula. Wasilul arhama, ungeni udugu wenu, msiwe na uhasama kwenye familia. Mtume anawahutubia watu, na huyu Yahudi anasikia hayo maneno, anasema mtu huyu si mtu wa shari. Mtu wa shari hawezi kuhubiri vitu kama hivi. Hivi ndo tunu yake vinaomweka madarakani, kugombanisha watu wasielewane, yeye akabaki juu. Huyu anahubiri kheri kama hivi. Ndo maneno aliyoyasikia huyu bwana kwa Mtume. Wasallu billaili wannasu niyamu, Alafu usiku msilale fofofo, simameni usiku, mtenge wakati musali, wakati watu wengine wamelala, nyinyi salini. Tadkhulul jannata bisalami, mutaingia kwenye pepo ya Allah kwa amani. Faqad aiqana bisidqihi. Abdallah ibn Salami aliposikia maneno kama haya kwa mtu kama huyu, aliyakinia ukweli wake salawatullahi wasalamuhu alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama, bima raa min ad-dalaila, kutokana na zile dalili alizoziona. Kwa hiyo mtu mkweli anajulikana na mtu muongo anajulikana, mtu muongofu anajulikana na mtu mpotovu anajulikana. Kwa hiyo huyu ni Yahudi, anasema alipomuona tu usoni kajua uso huu si wa mtu wa shari, mtu wa fujo au mtu muongo. Alimsikia maneno ya kwanza anaposema Madina, ya ayuhannasu, enyi watu, afshu salama, enezeaneni salamu, wa at'imu taama, saidianeni chakula, wasallu wasilu larhama, ungeni udugu wenu, musiwe na bifu kwenye familia, wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku wakati watu wamelala. Tadkhulu ljannata bisalam, mutaingia kwenye pepo ya Allah kwa salama. Kwa leo inshallah tufikie hapo, ila narudia tena mara moja kusoma pale tulipopita leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman azlamu, ni nani dhalimu sana? Yani ni mtu dhalimu mno. Man iftara ala Allahi kadhiba, mwenye kumzulia Allah uongo. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu sana kuliko anayemzulia uongo Allah? Au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake. Innahu la yuflihu almujrimun, hakika watu wanaofanya makosa mbele ya Allah hawafanikiwi. Ajitahidi mtu kuishi maisha mazuri, ajiepushe na kufanya makosa yanayoepukika. Wayabuduna min duni llahi, watu wanaabudia visivyokuwa Allah, na roho zao safi, wanavipenda wenyewe wanavyoviabudia. Wanaabudia visivyokuwa Allah, ma la yadhuruhum wala yanfauhum, vitu ambavyo haviwapi madhara wasipoviabudia, wala haviwanufaishi wanapoviabudia. Na wakihojiwa, wayakuluna, wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Qul, sema ewe Mtume, atunabiuna Allaha bima la ya'lamu, nyinyi ndo mnamfundisha Allah asiyoyajua. Fi samawati wala fil ardi, mbinguni wala ardhini. Ina maana katika maeneo ya mbingu zake na ardhi zake kuna mambo yeye hayajui mpaka mumfundishe nyie. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah na ni mtukufu wa juu kabisa. Amma yushrikun, kaepukana mbali na hivi mnavyomshirikisha navyo. Wama kana nnasu illa ummatan wahidatan, na hawakuwa watu kiasili ila walikuwa umma mmoja, dini moja, mila moja. Fakhtalafu, wakaja wakahitilafiana baadaye. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, na lau kama si matamko yaliyotangulia kwa Mola wako, kajiwekea yeye mwenyewe mkataba, laqudhiya bainahum fima fihi yakhtalifun, angewahukumu baina yao hapa hapa duniani kwenye yale waliohitilafiana kwenye dini. Ni kosa kubwa watu kutengeneza firaq kwenye dini yao moja. Kama si Allah kusema hukumu huu ya kesi hizi ataifanya siku ya Kiyama, wallahi angelihukumu hapa hapa duniani kwa sababu ya ubaya wa jambo hilo, lakini keshaamua kesi hizi anaziakhirisha mpaka siku ya Kiyama na haiko mbali. Wayakuluna, na watu wanasema, laula unzila alaihi ayatu min rabbi, kama huyu ni mtume, mbona hajateremshiwa muujiza wowote kutoka kwa Mola wake kama walioteremshiwa muujiza zamani kabla yake. Faqul, waambie, innamal ghaibu lillahi, haya mambo ya ghaibu yako kwenye milki ya Allah mwenyewe.
Fantadhiru, subirini. Fantadhiru inni maakum minal muntadhirin, subirini, mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Subirini muone matokeo ya uongo wangu, na mimi ninasubiri nione matokeo ya ukweli wenu. Kama nyinyi mnavyonisubiria, na mimi ninasubiri kwenu vile vile. Tusubiri Allah hukumu kati yangu na nyinyi, nani yuko sawa na nani kakosea. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.